Mumekuja kwa wingi hivi, eh? Hii ndio Kiminini. Mumejipanga kusupport huyu Weta, huyu Weta wetu huyu, huyu Papa wa Roma, huyu Weta anatosha ama hatoshi? Eh? Wale wako Mombasa hawajasikia huyu Weta anatosha ama hatoshi? Weta ni fire si fire? Weta ni noma si noma? Wacha nione salamu ya Moses Wetangula, Speaker wa National Assembly. Eh? Na huyu Kakai Bisau jameni, huyu ako sawa? Huyu Bisau, huyu mbunge wetu wa Kiminini anatosha hatoshi? Fire si fire, noma si noma? Wacha nione salamu ya Kakai Bisau, Kakai Bisau, Kakai Bisau. Na huyu mama Lilian Siyoi huyo, huyu women rep anatosha hatoshi? Si ni two term ya mama county na senator wetu Alan, huyu Alan huyu, waendelee wasiendelee? Waendelee wasiendelee? Wacha nione salamu ya senator na women rep wetu na MP wetu. Asante sana. Sasa kwa sababu ya muda, viongozi wengi wameongea, wacha niongee kwa ufupi. Jambo la kwanza ni kuwapongeza vile mmekaa hapa kwa masaa mingi, kwa sababu siku ya leo hatujakuja hapa kupiga siasa. Kuna viongozi wamezoea kupiga siasa kila wakati. Leo tumekuja hapa kwa sababu tunataka kusimama na akina mama na wanabiashara wadogo wadogo, tuwasaidie katika biashara zao, wapanue biashara zao, maisha yao iwe bora zaidi. Ndio naona tumekuja hapa ili tuwasaidie saa hii. Saa hii sio wakati wa kampeni, saa hii hakuna uchaguzi. Sasa ni wakati wa kazi na wakati wa mambo ya wananchi. Siku ya uchaguzi, siku ya kiongozi itafika siku ingine huko mbele. Kweli si kweli jameni? Unajua kuna watu wamezoea kungojea tu uchaguzi utangazwe, ndio wanakumbuka kuna mama mboga, wanaenda wanamtafutia apron ya shilingi 50 ya kumdanganya naye apige kura. Wengine wanangojea mpaka uchaguzi unatangazwa, wanakumbuka kuna mtu ya bodaboda, ndio wanaenda kumtafutia reflector ya shilingi 50 ya kumdanganya naye ndiye apige kura. Sisi tukiongozwa na Rais William Ruto, mimi nikiwa pale, Moses Wetangula akiwa pale, tumesema wakati wa kusimama na wananchi, wakati wa kufanyia wananchi kazi ni sasa, na kama sio sasa, na kama sio sasa jameni, wangapi wanasema tufanyie wananchi kazi saa hii jameni? Wacha niseme mambo machache. La kwanza, mnajua siku ile Rais William Ruto anachaguliwa kama rais, kuna ile safari tumepiga kwa sababu 2022 ile mahindi ilizalishwa Kenya 2022 ilikuwa gunia milioni 36, 36 million bags. Lakini katika miaka miwili ya William Ruto uzalishaji wa mahindi umeongezeka kutoka 36 million bags per year. Mwaka uliopita tumezalisha 70 million bags, na mwaka huu Mungu akitujalia tunatarajia kuzalisha mahindi 85 million bags ambayo itatosha mahitaji ya Kenya nzima. Na nyinyi hapa watu wa Trans Nzoia, nyinyi ni wakulima hodari wa mahindi. Ile mahindi inalisha Kenya inakuzwa hapa Trans Nzoia. Kweli si kweli? Nyinyi ndio mmezalisha hiyo mahindi mingi ambayo imetoka 36 million bags. Now we have 70 million bags. This year we will get 85 million bags. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mumefanya bidii kama wakulima. Lakini kuna sababu ya pili ambayo imefanya tuwe na mahindi ya kutosha, ambayo imesaidia kupunguza kiasi bei ya unga. Ni kwa sababu Rais William Ruto aliweka program ya kupunguza bei ya mbolea ambaye 2022 Ilikuwa inagharimu shilingi 7,000 mfuko mmoja. Rais Ruto ameweka pesa ya serikali kuteremusha bei ya mbolea, sasa ni 2,500. Wakulima wengi zaidi wanaweza afford, wanaweza kumudu hiyo bei. Tunataka tukisonga mbele hiyo bei tuteremshe hata zaidi ya 2,500, ndio kila mwananchi aweze kumudu bei ya mbolea. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na hiyo kazi, kazi ya kupunguza bei ya mbolea, ndio wakulima wa mahindi wafanye bidii. Mungu na yeye atupatie mvua, tuzalishe mahindi ya kutosha, kwa sababu ndio hiyo tunasema kama kwa tamu ya kwanza Rais Ruto ametoa mbolea kutoka shilingi 7,000 gunia moja mpaka 2,500. Tunasema two term ndio hata hiyo mbolea ipungue zaidi, itoke 2500 iteremke hata zaidi. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo, tuendelee na hiyo kazi. Mmeona ile kazi tumefanya kwa mambo ya kahawa, kwa mambo ya majani chai, kwa mambo ya mahindi, kwa mambo ya maziwa. Maziwa ambayo ilikuwa inanunuliwa shilingi 33 kwa lita 2022, leo hii ni shilingi 50 kwa lita moja kwa sababu ya juhudi ya serikali ya William Ruto. Vile vile sekta ya miwa ilikuwa imezama, na unajua ya kwamba hatukuwa na sukari ya kutosha, lakini kwa sababu ya program ambayo inaendelea, mambo ya sukari inaenda ikifufuka. Sasa tuko na sukari ya kutosha katika taifa letu, na viwanda vya sukari vimeanza kufanya kazi kama zamani, vimeanza kulipa wafanyikazi, vimeanza kulipa wakulima kwa wakati ufaao, mpaka bonus wameanza kulipa. Hiyo ajenda ya kilimo tuendelee naye, tusiendelee jameni? Tuendelee na ajenda ya kilimo, tuendelee na ajenda ya kilimo. Kama mbolea imetoka 7,000 to 2,500 in one term, tukifanya two term hiyo mbolea itakuja chini zaidi. Kweli si kweli? Jambo la pili, watu wengi huku mashinani ni wanabiashara wadogo wadogo. Ndio unaona tuko na program ya kujenga masoko, masoko ya kisasa, soko ambao ina mahali pa kuuzia bidhaa. Akina mama na wachuuzi tuache kuwatesa kwa sababu ya kuuza bidhaa mkipigwa na jua ama mvua ama vumbi. Hapa Trans Nzoia tunajenga masoko karibu masoko 10 hapa Trans Nzoia, na hapa Kiminini peke yake tunajenga soko ambayo tumetangaza hapa ya Kiminini. Tumetangaza ile soko ingine ya kule Bikeke na hata kule Birunda. Tunataka masoko ya kisasa, akina mama wetu wapate mahali pazuri pa kuuzia bidhaa. Kila soko itakuwa na mahali pa kuuzia bidhaa kwa wamama na mpaka wanaume. Na pia kila soko ambayo tutajenga ikiwemo hii ya Kimilili itakuwa na mahali pa kuhifadhi ile mboga imebaki, stock ambayo imebaki ndio isiharibike. Iko na cold room ambayo tutaweka hapa ya kuhifadhi mboga ndio na nyanya na sukuma wiki isiharibike. Kila soko ambayo tunajenga hapa iko na chumba maalum cha akina mama ambao wako na watoto wadogo, ndio wale wako na watoto wadogo waingizwe kwa mother's room, wakae pale, watoto watunzwe pale, mama aendelee na biashara yake. Mtoto akisikia njaa, mama aitwe aingie kwa mother's room, anyonyeshe mtoto, arudi aendelee na biashara. Akina mama ohoe! Akina mama ohoe! Si mtoto ni baraka jameni? Si ukipata mtoto ni baraka? Si ni baraka kwa akina mama? Si mtoto ni baraka kwa wazee? Kila mtu si anafurahia mtoto? Wewe mama ukipata mtoto isikuwe ni hasara. Lazima biashara yako iendelee. Tutakuwekea katika masoko ambayo tunajenga mother's room, ndio pale uendelee na biashara na pia utunze mtoto wako, msikae nyumbani kwa sababu ya kuwa na mtoto mdogo. Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Wacha nione kwa ishara ya mikono wale wanasema ni two term jameni.
Hiyo masoko ambayo tunajenga, ikiwemo hii soko ambayo tutaanzia hapa Kiminini ambayo tutatangaza, hii soko na masoko mengine yote, mengine yako huko Kolongei, kule Swam, kule pande ya Kapchorwa, kule pande ya Muroki. Tuko na masoko mingi hapa Trans Nzoia. Kila soko ghorofa ya juu tutaweka mahabara ya kompyuta kwa vijana wetu ambao wanataka kufanya biashara ya mtandao na kutafuta kazi mtandaoni. Vijana wengi bora wawe na kompyuta na mtandao, wanaweza jipatia ajira pale mtandaoni. Kwa hivyo wale ambao hawauzi nyanya kama akina mama huko chini kwa soko, ama wanaume ambao ni wachuuzi huko chini wa soko, kule juu tunawawekea kompyuta 100 na mtandao wa serikali ya bure. Vijana wetu waende pale wafanye e-commerce ama biashara ya mtandao na wajitafutie ajira mtandaoni pale, kama foreign exchange traders, kama app developers, kama transcribers na kazi nyingine ambazo ziko pale mtandaoni. Jambo la tatu ambalo tunasukuma tangu 2022 ni mambo ya kutafutia vijana ajira. Mnajua ya kwamba tumeajiri vijana wengi. Hakuna serikali imeajiri community health promoters. Serikali ya William Ruto ndio imeajiri vijana ambao ni community health promoters, wale wanakuja kupima damu na sukari nyumbani. Hiyo group ya community health promoters wameajiriwa na serikali ya William Ruto. Na vile vile ile machine wanakuja kupima nayo sukari na damu huko nyumbani, hiyo machine imenunuliwa na serikali ya William Ruto. Serikali hii ndio imeajiri walimu walio wengi zaidi, kwa sababu katika miaka miwili tumeajiri walimu 76,000, 76,000 teachers. Hapo awali tulikuwa tunaajiri walimu 4,000 kwa mwaka, walimu 5,000 kwa mwaka, lakini miaka miwili iliyopita sasa tumeajiri walimu 76,000. Disemba tunaongeza walimu wengine 24,000 wafike 100,000, na hiyo itakuwa 30% ya walimu wote ambao wameshaajiriwa Kenya tangu tujinyakulie uhuru 1963. Walimu wa Kenya ambao tuko nao kutoka 1963 mpaka 2022 ni 300,000 teachers. Lakini William Ruto in 2 years ameongeza 76,000 and by December atafika 100,000. 30% of all the teachers ever employed in our country. Ni kazi si kazi? Ni kazi si kazi? Ni bidii si bidii? Si ni two term jameni? Si ni two term? Kama ameajiri walimu 100,000 na miaka 3 na akiongeza two terms ataajiri walimu 500,000 jameni. Si kila mwalimu ambaye amehitimu atapata kazi? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee Kiminini jameni, tuendelee, tuendelee. Jambo la tano ni maneno ya afya hapo, lakini kabla sijaenda kwa afya, kwa maneno ya ajira kwa vijana, tunaendelea kupunguza idadi ya vijana ambao hawana kazi.